Kama unavyoweza kuona leo tumefika katika site kwa maana ya mtaani kabisa kuanza zoezi la majaribio kwa siku ya leo Jumatatu kwa ajili ya kukusanya taarifa na kuweka namba kwenye nyumba kwa maana anwani za makazi. Kama ambavyo tunajua zoezi hili la kitaifa na tayari limeshaanza kwenye maeneo mbalimbali, na sisi jiji la Dodoma tayari tumeanza kazi rasmi, na kwa leo itakuwa ni demo, lakini kwa siku ya kesho Jumanne tarehe 15 tutaanza rasmi kwenye kata ya Mtumba na Hombolo, na kama unavyoona tayari wataalamu wetu wako mtaani wanaendelea kufanya demo kwa siku ya leo Jumatatu, ili sasa kesho tuingie kata ya Mtumba na Hombolo, tufanye kitu kinaitwa live, kwa maana kwamba tunaingiza taarifa sasa rasmi kwenye mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wananchi wa jiji la Dodoma kwamba kazi ndio imeanza, wataalamu tayari wako kamili, wameshapatiwa mafunzo na sasa wako mtaani kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili lenye faida kubwa kwa nchi na kwa uchumi wa nchi kwa ujumla, kwa maana kwamba kuweka anwani za makazi, jambo ambalo litarahisisha hata biashara za mtandaoni pamoja na biashara za kawaida.
Anwani za makazi faida yake ya kwanza kabisa ni kurahisisha kujuana au kutambua eneo husika la mwananchi au mkazi wa lile eneo. Kingine, kutokupoteana, kwamba inarahisisha kwa sababu kunakuwa na mfumo wa GPS, kwamba hata mimi sipo eneo lile, ni rahisi yeye kumcholea ramani na kufika kwa wakati bila kupotea.
Pita hivi tuangalie kama imeangalia kule mbele. Pita hivi, kama imeangalia mbele unaiacha, kama haijaangalia mbele unaiacha.
Na hapa hamna nyumba nyingine tena.
Hapo katikati hapo kuna nyumba inageukia.
Si huku zipo.
Zipo. Kwa hiyo anapita hivi atakuwa anaenda hivi.
Inabidi hizo ziangaliwe.
Wanaoishi pale ni ndugu zake.
Wanaoishi pale ni ndugu zako au ni wapangaji wako?
Wanaoishi pale Ni mimi mwenyewe naishi pale tena. Yaani ni moja ya familia.
Niliyokuletea maelezo haya kutoka hapa mtaa wa Chaduru ambalo zoezi hili la demo limeanza kwa leo. Mimi ni Ramadhani Juma, afisa uhusiano wa halmashauri ya jiji la Dodoma.